Hi guys, how are you? Yeah, I want to believe that all of you guys are fine. I'm also fine and I thank God. So guys, ningetaka kumshukuru sana. Nyinyi ni watu wa maana sana. Nyinyi ni watu wa nguvu sana. Thank you very much guys because of subscribing to my YouTube channel. Alafu wewe una feel kindly na huja subscribe. Please, ningekusihi ya kwamba usubscribe. Kusubscribe sio kitu muhimu sana. Unaona hii button iko hapa chini, hii hapa kwa simu yako hii. Hii ya red, this one, yeah, hiyo. Ifinye. Finya, yeah, just that. Hiyo ukiifinya itajiandika subscribed na itaondoa hiyo rangi ya nyekundu. So guys, ningetaka kuongea kuhusu mvua. Tunajua kwamba kuna mvua ambayo inanyesha katika sehemu tofauti za Kenya. Guys, tunapojua ya kwamba hii mvua ni baraka na mvua ni baraka kubwa kabisa. Tunajua kwamba wale wako kule mashambani wanajitahidi sana ili waweze kupanda mahindi, maharagwe, sijui kwa kwenu mnapandaga nini? Anything yenye mnapanda ni sawa. But guys, ningetaka watu wenye wako towns mjue ya kwamba wale watu wako kule mashambani ndio wanakulisha wewe, kwa sababu kama hawangekuwa wanafanya bidii kule tupate kitu ya wapande kupanda mahindi na kadhalika zenye zinapandwa, basi watu wa Nairobi hakuna kitu wangepata. Are you getting what I'm trying to say? So rain is very important kwa sababu kila kitu ambacho tunatumia. Hebu jaribu kufikiria kenye umetumia the whole of today. Unajua imetoka kwa mchanga. Na hiyo mchanga ili iweze kuproduce ni lazima kuwe na mvua. Other factor held constant. Guys, mvua ni baraka kubwa. Lakini ningetaka kutahadharisha kila mtu ambaye ana watch this YouTube channel ya kwamba hii baraka Mungu ambayo ametupee tusipoimanage inaweza leta machozi. Nimeona watu wakicheza na mvua. Recently I was in Embakasi, hii barabara yenye inajengwa Super Highway, I don't know. Kuna mashimo ambayo imeachwa na wale wanajenga contractors na imejaa maji kwa barabara. Unaona driver akirisk life yake na ya watu wengine kwa kupitia kwa hiyo maji. Guys, I would want to tell you, I would wish to tell you that wakati gari inatembea kwa maji ambayo maji is a moving water, inafanyaga ile gari inakaa kama boat ama ship. Unaona venye ship haiwezi kufloat, hivyo ndivyo gari ina behave kwa maji. This is just a small physics and use of common sense. Ile magurudumu imewekwa ile pressure, ile pressure inafanya ile gari ina float no matter how heavy it may be. So guys, msicheze na maji. Tuliona venye ilifanyika and we are sorry for that. Tukaona watu wenye waliweza kupoteza maisha yao kwa sababu a simple mistake maybe yenye it could have been avoided. Kwa hivyo don't risk na usibahatishe. Usione kwa sababu gari ingine imepita maji ambayo ni nyingi na moving water, na ujaribu kupita, kwa sababu gari ziko na muundo tofauti, miundo ni tofauti, different models. Are you getting what I'm trying to say? So unaweza ona gari imepita mahali na ikatoboa, ikaenda na isipatane na kitu, lakini wewe ukijaribu kupita hapo gari yako isongwe. Guys, hii baraka ambayo Mungu ametupea ni ya maana sana, na tujue vile tutamanage hii mvua. Usicheze na maji. Alafu guys, usikubali mwaka mpya uanze kama hujapata job. I have jobs abroad. I empower Kenya men and Kenya women ili wapate job. Kama wewe ni mwanamume kaidre, you have to have a passport and a ready passport.
And there is a commission that is payable. For ladies, house manager jobs, everything is free of charge, including small medical and all those activities that are involved. Then it is my responsibility to ensure right procedure have been followed, the procedures that have been set by the National Employment Authority ziko fiti. Na unapoenda hapo you hustle. I have many ladies wameenda huko, they have done greater things. Wengine sahii ni kujenga, wanajenga kule Lamu, and I'm proud for that. Kwa hivyo guys, it was just a highlight. Ilikuwa tahadhari ya kwamba maji ambayo inatembea sio ya kuchezea. Don't usidhubutu. In driving hakuna ati mtu tunasema ati yule ni, ati yeye ndiye yule mzee. Si ndio mnasemanga? No. Usicheze na maji dadi. Maji sio ya kucheza nayo. Nimekuambia gari yoyote hata ikikuwa na tani ngapi, ikipitia kwa maji, hata tuseme hiyo maji ni tuseme hata 5 inches, just 5 inches, na hiyo maji inakuja na current kubwa sana, hiyo gari yako ita float kwa maji. Hutaelewa kwa nini, kwa sababu utasema iko na tani nyingi, ati haiwezi kufloat. Nimekuambia ile magurudumu ya gari, kwa sababu ya ile pressure imewekwa, hiyo pressure inafanya sasa hiyo gari ina float. You get right? Kwa hivyo usicheze na maji jameni, tusicheze na maji. Na hii baraka ya mvua ni baraka mzuri, ni baraka mzuri. Mahindi itakuwa, maharagwe itakuwa, Kenya yote hatutakuwa na njaa, si ndio? Kwa hivyo we have now to manage this rain, the water, we should manage it. But if you are careless, then I'm sorry, you are going to regret. Kwa hivyo take care. Alafu wale hamja patana na vaccine, it's good to be vaccinated, eh? Tuache siasa nyingi. Hizo siasa nyingi, politics, mambo nyingi ya COVID. No, no. Mzungu hana haja na kuua mtu. Kama alikuwa auwe mtu, tuna dawa zingine tunatumiaga zao, wanaweza tumia hizo kuua Africans. Eh? Sidhani iko na madhara yoyote hii dawa. Na sidhani ati ni mzungu anataka kuua Muafrika. Hizo zote ni porojo. Are you getting it? Get vaccinated. Be safe. Thanks guys. Thanks, thanks, thanks very much.